Yo, what's up everybody? You know what it is. Leo bana niko na comedian mkubwa sana Tanzania, na kama bado utakuwa hujamjua basi atakuja kujiintroduce mwenyewe hapa na utapata kujua ni nani na anafanya nini hapa Bongo. Okay, mambo vipi?
Da, fresh kabisa. Niko
Okay, kwa mtu ambaye anakuona leo kwa mara ya kwanza kabisa, jina lako nani?
Ya, naitwa Dalton TZ, ndio jina naotumia aka, I mean naitwa Dalton Asukile lakini ni Dalton TZ aka the last born. Mimi ndio last born mwenyewe.
Okay.
Yeah, mimi ni last.
Sawa, Last Born anafanya kitu gani katika tasnia hii hapa ya sanaa?
Mimi ni comedian, nafanya vichekesho vya mitandaoni Instagram kama nilivyosema kwamba naenda kwa jina la Dalton TZ, ndiye ninayelialia, najiita mtu wa kulialia, unaelewa? Yeah. Yeah. Lakini vile vile mbali na hivyo na maigizo mengine kawaida, yani zile movie, bongo movies unajua ya, lakini nimebezi sana na comedy kwa sasa.
Okay, ngoja nikuhamishe kidogo halafu tutarudi tena upande wako. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Simba.
Kwa nini sio Yanga?
Na ni mapenzi tu, ni mapenzi. Nimeamua kushabikia Young, I mean Simba kwa sababu ni timu ninayoipenda since day one.
Mimi nafikiri ukivaa kofia tutakuwa tukuoni vizuri. Ungevua ili tukujue.
Sawa.
Sawa, unaizungumziaje show pamoja na mechi ya jana ya Yanga na Harmonize aka Konde Boy Jeshi?
Konde Boy, yes. Yeah. Kwanza nimefurahi kwa sababu ilikuwa ni mechi kali sana, nilipenda, watu walijaa wengi, lakini nafikiri hofu yangu ilikuwa ni tukio ambalo lilitokea mwishoni. Wachezaji walivyocheza, mashabiki walijitokeza, lakini jambo ambalo lilikuwa limetokea, kitendo cha Harmonize kuingia ubunifu, alibuni kitu kizuri sana kikubwa, lakini ajali iliyotokea mwishoni kidogo ilinitisha kwa sababu tungeacha kuangalia mpira, tungeanza tena msiba. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilinitisha of course. Yaani furaha yote nilikuwa nayo kuangalia mpira mzuri na tukio zima na nini, nikaja kupata ule wanajeshi wa kupanda.
Kwani ni jambo gani hasa la ajabu lililotokea? Si ni kawaida tu ile na ameshuka kawaida tu, maana wataalamu wanasema kwamba ule ndio ushukaji, kwamba sio kwamba ameumia.
Yaani ukisema ndio ushukaji ina maana unakuwa hujawahi kuangalia movie, hujawahi kuona wanajeshi, kwa sababu hata jezi yenyewe sidhani kama ni ya wanajeshi, lakini ni mtu ambaye mimi namkubali sana kimuziki na jambo alilolifanya, lakini udondokaji ule haitakiwa kwanza asitumie muda mrefu sana kudondoka pale. Si unajua? Ndio maana nikaona tu ngoja nizungumze hili kwa sababu next time anaweza akarudia tena jambo afu kaleta hasara. Kwa hiyo asitumie muda mrefu, pumzi bado. Ni jeshi ndio, ni jeshi wa mziki labda kama anavyojiita ni jeshi wa mziki, lakini sio mwanajeshi wa kwanza kupambana kujifunga makamba, kuna kufa rafiki yangu. Kwa hiyo lazima tuhofie, kuna wazazi wanatutegemea na vitu kama hivyo. Yeah.
Na hii wanavyosema kwamba anafanya competition na Diamond, wewe unaona imekaa?
Competition, yeah, competition inaruhusiwa, lakini
Sawa yeye kufanya wakati ametokea kwa Diamond na Diamond inatakiwa amchukulie kama babake.
yes, kibiashara yuko sahihi kabisa. Yaani mimi naweza nikasema Konde Boy mjeshi yuko sahihi kabisa kibiashara, lakini masuala ya kufanya jambo kwamba alete sasa kama ugomvi au kama vita kwamba waanze kurushana maneno na nini, inakuwa sio vizuri sana. Kwa sababu pia kweli unaweza kaona kama kuna maneno ya mashabiki na wao wenyewe wanawapaisha vichwa na nini, kwa hiyo inaweza kaleta changamoto. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahia sana masuala ya competition, lakini sio iwe kama vita sasa. Yaani mpaka zimekuwa ni timu hadi mastaa sasa naona wanagawanyika sasa, huku mtu fulani huku mtu fulani, kwa kile kitu kidogo sijakipenda kiuhakika.
Okay, wewe unasema upendi masuala ya competition. Mbona wewe mwenyewe tumesikia na wewe umeingia kwenye bifu yake na Whozu baada ya kuonekana huko na Tunda mahali. Ili unalizungumza.
Hapana, unajua kwanza kiuhalisia kabisa sijawahi kuwa na competition na Whozu. Unajua masuala ya mahusiano kwanza hawezi kuleta competition hata kidogo. Kwa hiyo mimi ni nafasi yangu.
Sijui tukabamiza.
Ile ni nafasi inayokuwa inajitokeza. Unaweza ukafanya hili, ukafanya lile, ukafanya nini, lakini haiwezi kanisababishia competition mtu. Mtu naweza nikaacha, naweza nikamwacha kabisa kwamba bwana
Kwa hiyo kweli una mahusiano naye?
nina karibu tu, ni mtu ambaye namkubali. Kwa hiyo lazima ninapokuwa labda kumcheki na nini, watu wanaweza katengeneza skendo kwa sababu ya, lakini sina mahusiano naye kamili kabisa.
Mahusiano naye kamili, lakini yapo.
Yeah, no, I mean, no.
Mbona yes no? What's up bro?
Hilo swali tuliache kwanza. Itanivuruga, yeah.
There is a something between.
No, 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 nothing else.
Okay, turudi sasa katika comedy zako. Una mpango gani na masuala yako ya sanaa yako?
Nashukuru sana. Huko ndo umenileta kwenye point. Of course kwenye sanaa yangu na ndoto kubwa, nafikiri unajua kila mmoja, kila mtu anapokuwa anafanya jambo anatamani afike to the top. Natamani sana nifike hatua ambayo si ya hapa tu kwamba tuishie tufanye fanye mitandaoni tufanyaje. Natamani watu ambao wametutangulia pia watuone na tunafanya pamoja kazi, alafu baadaye kufikia ndoto, kwa sababu tunapofanya jambo tunakuwa na ndoto. Yeah, kunakuwa na ndoto ambayo unakuwa unafanya Unajua kabisa nikifika hatua fulani nitafurahi. Kwa hiyo mimi nina ndoto ya kufika sehemu ambapo patakuwa ni pazuri zaidi, niweze kufurahia kipaji changu, kwa sababu hivi vipaji Bwana Mwenyezi Mungu ndo anatupa. Huwa hatufanyi tu from nowhere kwamba leo nimeamka nimefanya jambo. Ni kwa sababu Mungu karuhusu nifanye hivi, ndio maana nafanya. Yeah.
Comedian gani unayemkubali sana hapa Bongo?
Comedian ni wengi,
Nataka wawili tu, wa kike na wa kiume.
wa kike na wa kiume. Wa kwanza ni mimi.
Wewe mwenyewe unajikubali.
Yeah, sana.
Wa pili?
Wa pili kwa sababu umesema wa kike lazima. Naweza nikasema Maizum labda. Ni mtoto ambaye ni talented, unajua ya, ni mtoto mdogo lakini ana talent kubwa, alafu ni mtoto ambaye yani nafurahi anavyofanya kwa sababu unaweza kusema ni mtu mzima huyu mtoto na nini, lakini ni kwa sababu ana talent. Ni kile kama nilivyosema Mungu anaweka vipaji. Kwa hiyo nakapenda kale katoto sana sana.
Mbali na sanaa unafanya nini kingine?
Sijui watu watanielewa ninavyoonekana onekana, lakini mimi ni pamoja na kwamba ni comedian na nini, lakini mimi ni mwalimu, professional teacher.
Mwalimu wa nini? Secondary, primary, nursery?
Kwa sasa mimi ni mwalimu wa primary.
Profession yako iko kwenye nini?
Profession yangu mimi ni mwalimu wa sekondari kabisa. Yeah.
Na neno moja sasa la mwisho kwa mashabiki wako wa Tanzania wote kwa ujumla na wasanii wenzako pia unawaambia?
Ni kwanza ombi kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki ndo kila kitu. Mashabiki ambao wataona hii video ni kwamba wajaribu kutupokea sisi ambao tunakuja. Unajua mimi ndo nakuja, sitaki kwamba labda nimekaa muda mrefu kwenye game ndo nakuja. Kwa hiyo natamani sana watupokee, wajue kwamba tunafanya hili jambo, si kwamba tunataka kuwakera. Unajua uchekeshaji kuna jambo unaweza kalifanya ukamkera mtu. Kwa mfano Last born, mimi nafanya vichekesho vya kulialia na ma last born wengine wanakasirika kabisa, unakuta DM imejaa bwana da pale umenichola kabisa, unalia kwamba sijui mama sijui utaki kuoa sijui nani. Mimi mamangu nilimwambia hivyo. Kwa hiyo watu wengine wanafikiri kwamba nawafahamu, mpaka anasema kaka unanijua nini hivyo, lakini watupokee tu. Hiyo ni ubunifu ambao mimi naufanya behind, yani siwahusishi wao direct, nafanya mambo yangu. Kwa hiyo watupokee, I mean wanipokee. Sasa kama nilivyosema, tuna YouTube channel, lakini vile vile tuna Instagram. Instagram yangu inaenda kwa jina la Dalton TZ. Huko ndiko mambo mengine watayajua zaidi. Yeah.
Na YouTube inaitwaje?
Inaitwa Dalton Comedy.
Asante sana kwa time yako.
Ninashukuru sana dada, asante sana. Be blessed.
We mwanamke, Angela. Angela.
Limeanza gubu sasa asubuhi asubuhi.
Angela.
Nakusikia. Hey, jamani.
Sasa ndo kuitika gani huko?
Nimeitika, unataka niitikaje? Niitikie makalio.
Ah, njoo, njoo, njoo basi.
Nije kufanya nini sasa? Kufanya nini?
Njoo sasa.
Yaani unataka nikupe asubuhi.
Huyu umemsave Rugano ndo nani Rugano?
Sasa jamani, mambo ya kwenye simu yangu yanaletea
Sasa message gani anakutumia hizi?
Yanahusiana nini sasa na mambo ya kwenye simu yangu?
Hizi message anakutumiaje? Anasema sijui poa, kama kesho atatoka basi nitakuja.
Hizo message
Na mimi najiandaa kutoka. So nafikiri nitatokaje sasa?
hizo ni message za kawaida. We kama unataka na utoke baba, huyu anakuja kutengeneza bomba.
Ah, Angela, hayo si wewe si mke wangu ujue wewe.
We yani hata kama ni yani we mimi ni mke wako.